Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ameuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, mada yangu kichwa chake kinasema jambo hili ukiwa nalo itakuwa wewe ni katika watu wema. Jambo lenyewe ni gani? Jambo lenyewe ni lile Mtume sallallahu alaihi wasallam alilolitaja akasema, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambao kwamba ni mbora kwa familia yake na mke wake, na mimi ni mbora kwa wake zangu na familia yangu. Ni masikitiko makubwa sana kuona mtu nje yuwasifika ni mwema, lakini ndani ya nyumba familia yake wanajua huyu si mwema. Ni masikitiko makubwa mtu nje yuwasifika ni mkarimu, lakini ndani ya nyumba watoto wenyewe wanajua baba yetu ni bakhili. Ni masikitiko mno nje mtu yuwasifika ni mpole, lakini ndani ya nyumba yuwajulikana ni katili. Na ni kitu gani kimenipelekea nitoe mada hii? Ni pale simu zilipokithiri na kila anayepiga yulalamikia, mpaka wengine wanaapiza waume zao, mpaka wengine wanawaombea waume zao kwa dhulma wanaowafanyia wake zao. Hivi sisi tukiongelea dhulma tunadhania tu ni kumdhulumu mtu wa kando, bal dhulma ya hatari ni mume kumdhulumu mke, na kinyume pia ni sahihi. Kuna wake wanadhulumu waume zao. Dhulma ya hatari ni mzazi kumdhulumu mtoto wake, na kinyume ni hatari zaidi, mtoto kumdhulumu mzazi wake. Leo hakuna mtu ambaye kwamba yupenda yeye adhulumiwe, na lau ingekuwa tuko katika mizani ile ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, sidhani kuna mtu atamdhulumu mwingine, kwa sababu kila mmoja atampendea mwenzake anachopendea nafsi yake, na bila shaka hakuna mtu anapendea nafsi yake kudhulumiwa. Kwa hiyo kaida ibakie ile ile aliyotaja Allah, la tadhlimun wala tudhlamun, musidhulumu na musidhulumiwe. Siku zote man kariha dhulma linafsihi karihahu lighairihi, atakayechukia yeye kudhulumiwa ni lazima achukie wengine kuweza kudhulumiwa. Ni kwa nini watu wakianza mwanzo wa ndoa huwa wanaita zile siku za mwanzo ni honeymoon? Na wengi wakianza kuoa wanasema mashallah, laiti ningejua, najutia masiku mengi iliyopita, kila wakati nikiambiwa nilikuwa nasema najipanga, kumbe raha ndo kama hizi bwana, laiti ningewania. Lakini mpatie miezi miwili, ukimuuliza waonaje ndoa, atakwambia sharru la budda minhu, ni shari isiyokuwa na budi, lazima katika maisha yetu itupate. Waislamu, kwa nini mimi leo niongelee dhulma za waume kwa wake zao? Kwa sababu sote tunajua ya kuwa mwanamke ni kiumbe dhaifu, na wengine tunaelewa vibaya nasi za Allah tabaraka wa taala na hadithi za Mtume. Manake watabakia watu wakiwanyanyasa wanawake na kuwakebei, kuambia nyinyi akili zenu ndogo nyinyi. Lakini kumbe kule wanawake kujaliwa kuwa na akili ndogo ni neema kwetu sisi. Mwanamke amepewa akili iliyokuwa na mapungufu, lakini amepewa huruma iliyokuwa na makamilifu. Wewe mwenyewe unakubaliana na mimi kwamba huruma ya mwanamke iko juu kushinda huruma ya mwanamume. Ndo maanake utampiga ngumi za kila rangi, umuinushie mpaka kikoto, umuumize, lakini jioni atajipamba ili ustarehe na yeye. Hatafikiria kwamba wewe ndo mchana au usubuhi umempiga, hatafikiria wewe ndo ulimtusi, hatafikiria wewe ndo umemkebehi. Atajipamba ukija nyumbani na wewe yule uliokuwa ukimpiga warudi nyumbani tena wenda mpanda.
Haya ndo matatizo ya wanaume ambao kwamba tunasema inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila, wao ni kama wanyama, na hata mnyama mara nyingine anaweza kuwa na huruma na mke wake, lakini watu wamekosa huruma na wake zao. Tuelekea wapi sisi? Leo imefikia wakati wazazi tunaenda kwao kwa unyenyekevu, twapiga mafujo, mahari yapunguzwe, tuachane na ukabila. Ukienda kwao wakati wanyenyekea, waomba ukubaliwe, wakubaliwa kwa mikono miwili na wakaribishwa vizuri. Lakini ukishopea mke, ushajua ladha ya asali ikoje na siki ikoje, hapo ndipo umebisha wakati waingia, wasahau kuaga wakati watoka. Ni wangapi katika wanawake waume zao hawajawaacha, lakini mtu akwambia nimemaliza miaka miwili mume wangu hawasiliani na mimi wala haniulizi chochote, amenyamaza. Je, amekutaliki? La, hajanitaliki. Nikimpigia simu yangu pia hashiki. Sasa shekhe, nifanye nini? Hivi mwatarajia wanawake kama hawa tuwajibu nini? Wewe kumtaliki hujamtaliki, umekuwa hasidi kama nyoka wa mdimu. Ndimu huli wewe na waziwia wengine wasile ndimu, wasidi ulioje? Kama humtaki mtoto wa watu, mwache kwa salama. Si ile wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, wala msiwaziwie kwa malengo ya wao kudhurika na nyinyi mkavuka mipaka kwa dhulma kama hizi. Hii khutba yangu leo kweli wanawake wataifurahia, lakini lengo langu si kufurahisha wanawake. Lengo langu ni kila kitu kiwekwe mahali pake. Na leo ukiona khutba itakufurahisha, kesho usihuzunike kwa mengine atakaoongelewa. Jua ndo hali ya maisha. Leo utacheka, kesho utalia. Leo utafurahika na kesho utahuzunika. Jambo la kwanza napenda niwafahamishe, Allah tabaraka wa taala amewaita hao wanawake ni vazi, kama vile ametuita sisi ni vazi. Akasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Na katika hii siyaq na huu mfano aliotoa Allah wa vazi, mwanamke ni vazi kwa mwanamume na mwanamume ni vazi kwa mwanamke, kuna mambo kadhaa lazima tuwazingatie. Vazi lavaliwa na mke na mume wanavaana. Vazi bila shaka likiwa lipya lapendeza, lakini kuna siku litachakaa. Vazi bila shaka likichafuka latupwa ama laoshwa? Laoshwa. Na hivyo hivyo mwanamke akikukosea ama mkikoseana mwarekebishana. Wa in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, na ikiwa mnakusudia kutengeza Allah atatia taufik. Vazi likiwa limekunjika baada ya kufuliwa, lapigwa pasi, lafukizwa udi. Na hivyo hivyo ndo mwanamke wafaa tuishi naye. Hakuna mwanamume yoyote ambao kwamba anasema mimi sina haja na vazi, kwa sababu kama vile tuna uchi kimaumbile, tuko na vile vile uchi kihisia. Uchi zetu za kimaumbile tutastiri kupitia nguo, lakini uchi zetu za kihisia tutastiriana sisi kwa sisi. Faghaziratu rajul tasudduha almar'a wa ghaziratu almar'a yasudduha arrajul, ghaziratun mawjudatun fi dhukuri wa fi alinath. Hisia za mwanamke zakidhiwa na mwanamume, na hisia za mwanamume zakidhiwa na mwanamke, na hisia ziko kwa mume na mke. Uchaji Mungu si kukosa hisia. Uchaji Mungu ni kuweza kuzikontroli hisia zako kwa jambo linalomridhisha Mola wako. Hiyo ndio uchaji Mungu. Ndio Allah tabaraka wa taala akasema, waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, bighairi hudan min Allah, bimaana idha ittaba'ta hawaka ala alhuda alladhi arshadaka Allah ilayhi fa anta ma dhalalta wa ma dhalamta. Ukifuata matamanio yako kwa barabara aliyokuelekeza Mola wako, wewe hujapotea na hujadhulumu, uko katika sawa. Ndio Mtume akasema, wa fi bidhi ahadikum sadaqa, na mmoja wenu akistarehe na mke wake wapata sadaka, na mwingine ufanya tendo hilo hilo la starehe lakini yopata madhambi.
Allah tabaraka wa taala anaeleza katika Qur'an, anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na hawa wanawake wao pia wana haki kwa yale mazuri wewe mume unastahiki ufanyiwe, na wao pia wanastahiki haki hizo hizo wewe mume uwafanyie. Lakini leo mbona sisi waume wengi tunalalamika na wake zetu? Kinachotupelekea tulalamike ni kuwa sisi tumekosa kutekeleza wajibu wetu, ndo maana wao wakakosa kutupatia haki zetu. Kweli wewe utalalamika na mwavuli usiokusaidia wakati umeuweka chini ya miguu yako, alafu sema mwavuli niko nao na sizibiki na jua na sizibiki na mvua inaonitotesha? La, eka mwavuli mahali inapostahiki, utakupatia kivuli. Eka mwavuli mahali unaostahiki, utakupatia nini? Utakuhifadhi na mvua usitote. Kwa hiyo kila kitu kiko mahali pake. Kabla sisi waume kulalamika kutopata haki zetu kwa wake zetu, tujiulize, je, sisi twatekeleza majukumu yetu kama waume? Uume wetu ni nini? Ni kuoa tunakuacha. Uume wetu ni kuamrisha tunakutiiwa. Kile wewe unaotaka kufanyiwa tanguliza kumfanyia mwingine. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, tuzingatie vizuri hizi aya ambazo kama nitazisoma zina mafunzo. Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, miongoni mwa alama zake amewaumbieni nyinyi kutokamana na nafsi zenu wake. Je, sisi wanaume tumeumbwa na mchanga, lakini fahamuni ya kuwa wanawake hawajaumbwa na mchanga. Wanawake hawajaumbwa na mchanga. Wanawake wameumbwa kutokamana na wanaume, na wao wameumbwa kutokamana na ubavu wa kulia, bali wameumbwa na ubavu uliokuwa juu zaidi. Na Mtume anasema ubavu uliopinda zaidi ni ule ambao kwamba uko juu zaidi. Kwa hiyo mwanamke lazima apinde. Ukisema ubavu ule utaunyorosha, utauvunja, utauacha, utapinda. Sasa ni wewe nyorosha, ukiacha. Ukibakia moja kwa moja umenyorosha, utavunjika. Ukibakia moja kwa moja umeachilia, itafanyaje? Itapinda. Sasa lazima yote mawili yawe. Ndio niliwahi sikia mtu mmoja akisema ndoa ni kama baskili. Ndoa ni kama baskili. Wewe watarajia vipi baskili itembee wakati uzungushi pedal? Yawezekana kweli? Haiwezekani. Na watarajia vipi baskili itembee wakati pedal zote zimeketi mahali pamoja? Ya juu imbakia juu na ya chini imbakia chini, hivyo hivyo tu. Baskili inatembea? Haitembei. Watarajia vipi baskili itembee na pedal zote, ya kulia na kushoto ziko juu zote, ama kulia na kushoto ziko chini zote? Haitembei. Ili itembee ni lazima kila mmoja ampatie mwenzake zamu ya kuwa juu na kila mmoja ampatie mwenzake zamu ya kuwa chini. Ndio hivyo hivyo ndoa. Mtu mume akipanda juu lazima mke awe chini, na mke akipanda juu mume awe chini. Kamwe hauwezi rekebisha chochote kibaya kilichofanyika ikiwa wewe mume umekasirika au ikiwa yule unayemrekebisha yuko katika hasira. Man nahadha bighadabin jalasa bidhararin, yoyote atakayeinuka kwa hasira ndo pale ustadhi, ilikuwa ni hasira, sijui nilimtaliki. Mtume alishasema idha ghadiba ahadukum falyaskut, akikasirika mmoja wenu anyamaze. Allah amewaumba hao wanawake kutokamana na sisi. Kwa hiyo pale unapoona mapungufu ya mwanamke ukamvumilia, umejivumilia wewe, hujamvumilia yeye, kwa sababu asli yake ametokamana na wewe. Min anfusikum, amewaumba wanawake kutokamana na nafsi zenu. Kwa hiyo kumvumilia yeye, umejivumilia wewe bado. Alafu naulizeni swali, huyu mwanamke ameumbwa na kiungo kimoja katika viungo tulivyopewa na Allah, dhil'i, ubavu, kiungo kilichopinda. Ikiwa mwanamke ameumbwa na kiungo kimoja na wewe umbakia na viungo vyote 300, je, wewe mwenye viungo vyote 300 ulioumbwa kwa mchanga unakosa mapungufu? Si mapungufu uko nao vile vile.
Ikiwa mwenye viungo vyote yuko na mapungufu, wewe watarajia aliyeumbwa kwa kiungo kimoja kutokamana na wewe atakosa mapungufu kweli? Hawezi kosa. Ndio kaona mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yafruk mu'minun mu'minatan, asimchukie mu'min wa kiume mu'min wa kike. Hii ni hadithi inatupatia ishara, mara nyingi wanawake wanawakwaza waume, mara nyingi wanawake wanawakwaza wanaume. Ndio maana yakaleta siyaka kwamba mu'min wa kiume asimchukie mu'min wa kike, yani mume wa kiume asimchukie mume, asimchukie mke. Mbele akasema ili usimchukie ufanyeje? Ili usichukue hatua za kutoridhisha ufanye nini? In kariha minha khuluqan radhiya minha khuluqan ghaira, akichukia tabia hii basi kuna tabia nyingine lazima huyu mke yuko nayo itakaomridhisha. Kwa hiyo kupunguza makali ya hasira zako ni pale utakapofikiria mazuri ya mke wako, hapo utapunguza makali ya hasira zako. Lakini wewe ukibakia kama wanawake, manake wanawake hata wafanye mazuri vipi hawawezi ona mazuri yako siku moja ukiwa utamchukiza au utamkwaza. Atakwambia wewe hujawahi nifanyia mazuri maisha yako yote, bali atakwambia hujawahi ninunulia pazia, na labda ukihesabu pazia uliomnunulia kwa mwaka mzima zazidi 10. Hii si ndio upungufu wa akili, ashasahau. Lakini wewe usiwe kama yeye, kumbuka mazuri yake ili upunguze makali, usipate kumdhulumu. Allah amewaumba hao wanawake kutokamana na sisi. Angalieni mbele, asema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Hapo kuna kitu kimejificha. Siku zote alama ya mapenzi ni kumhurumia unayempenda. Ilikuwa yatosheleza Allah sema wajaala bainakum mawadda, bas asitaje neno wa rahma, kwa sababu alama ya kupenda ni kumhurumia unayempenda. Hii ndio alama ya kupenda. Yawezekana vipi umpende mtu alafu umhurumie? Haiwezekani. Ndio watoto wako kwa sababu wawapenda, akija ameumia kidogo utajaribu kumbembeleza, wamhurumia. Lakini ni faida gani Allah asema wajaala bainakum mawadda? Ndani ya mawadda tupata rahma, lakini bado akaitaja wa rahma. Faida iko wapi? Yoyote unayempenda lazima umhurumie, lakini si yoyote unayemhurumia lazima umpende. Kwa sababu waweza muona mtu adhulumiwa nje usema maskini yule, humjui humtambui, lakini umhurumia kwa sababu ya utu na ubinadamu. Lakini unayempenda lazima umhurumie. Kwa nini Allah ametaja yote mawili? Kwa sababu alifahamu haya mapenzi. Mapenzi ni kama nyasi yanamea popote. Huu moyo uliokuwa nao wewe hauchagulii moyo wako kitu kitakachopenda. Wao situkizia tu. Wangapi walisema mimi sitaoa kabila fulani, mwisho wa kwisha alipofika kuoa alioa kabila lile lile aliyosema hataoa. Hii ni kwa sababu moyo wewe haukontroli kupenda hii ama ile, wewe wauamulia. Ikiwa itapenda hii wauamulia. Ndio kwa maana hiyo maswahaba walikuwa wachaji Mungu, lakini moyo wao ilikuwa hauziliki kutamani maovu, watamani ndio. Na Allah aliposema lillahi mulku, Allah aliposema katika Quran, wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Hii ni aya iliyowaumiza sana masahaba, kwa sababu Allah sema mukikidhihirisha kilichoko kwa nafsi zenu au mukifiche, Allah atawalipa kama ni zuri zuri na kama baya ni baya. Masahaba akasema itawezekana vipi? Hatuwezi, kwa sababu moyo watamani mabaya, lakini sisi tuzuiwe kwa kumtii Mola wetu. Sasa ikiwa yaliyomo moyoni bado Allah pia atatulipa nayo, basi hatuwezi sisi kumtii Allah. Mtume akamwambia msiseme kama Banu Israil, sami'na wa asaina, sema sami'na wa ata'na. Ndo mwisho Allah akasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kwa hiyo huu moyo ni kama nyasi, nyasi zamea popote, na huu moyo waweza penda kokote, ikiwa ni pazuri hewalla, ikiwa ni pabaya ziwilia, hata kama unapenda. Ndo pale vijana wambona wazazi wao pale, ile nyumba si nzuri, mimi nishapenda bwana, iwe mzuri sio mzuri, mimi sioi familia na muoa binti. Hawataki kuelewa, na mwisho wa kwisha wanakuja kugundua kweli wazazi wao hawachagulii isipokuwa chenye kheri kwao. Sisemi kwamba wazazi wengine hawachagulii watoto wao mabaya, lakini nasema wengi wanaopendea mazuri watoto wao.
Hizi nyasi lazima zipaliliwe ndo zimee, zikiacha kupaliliwa zitafanyaje? Zitakauka, si ndio? Na mapenzi yakikosa kupaliliwa vizuri, ndo mwisho watu wanaishi kwa kuzoeana. Haya mapenzi yapotea, yakipotea ibakie rahma, ibakie huruma. Ndo Allah akasema mawaddatan wa rahma. Hii huruma ibaki. Mwanamke aliyokupatia, wallahi hao wanawake wanatupatia vitu ambavyo kwamba lau maisha yetu yote tutawapatia mali yote hatuwezi walipa. Hivi nyinyi muonaje mwanamke anakupatia zawadi ya mtoto aliyemlea katika tumbo lake miezi 9, kisha akiingia duniani wabeba jina lako, abebe jina lake? Hii haitoshelezi kutufanya sisi tuwahurumie wao? Wewe muhisabia, nimekupa gari, nimekupa nyumba, nimekupa hii, waona ulichompa kina thamani kushinda kile alichokupatia wewe. Ni lazima tuwe na rahma na shafaka. Hao wasiokuwa Waislamu wanasema dini ya Kiislamu ya kunyanyasa mwanamke, na tabia zetu tunavyoamiliana na wake zetu ndo wanazidi kupata nguvu kwamba kweli dini hii inamnyanyasa mwanamke. Lakini subhanallah, kumbe dini hii ndo imemkirimu na kumhurumia maradufu mwanamke kushinda dini yoyote ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istausu bin nisai khaira, wahusieni wanawake mazuri, wahusieni mazuri. Wewe kila ukiketi muhusie mke wako. Mmoja katika maulama asema, mimi nilikuwa sioni uovu wa mke wangu isipokuwa nikija kutahamaki mimi kuna dhambi nimelifanya, ndo maana mke wangu amekuwa mjeuri kwangu. Mimi nimefanya dhambi, ndo maana mke wangu amekuwa mjeuri kwangu. Hivi wanaume wangapi wanakosea? Alafu wewe unataka mke wako awe mtiifu, awe mpole. Ikiwa huyu msomi wasema dhambi moja nikifanya naona madhara yale dhambi kwa mke wangu, kwa kuwa anakuwa rudeness kwangu. Akimwona tu mke wake ni rudeness, anajihesabu yeye na anakumbuka kuna kitu amemkosea Mungu. Sisi mtu yokesha kila miraa, mke amejipanga nyumbani, amejipamba vizuri, akija yeye ashamalizana na miraa, starehe zake zimeisha, yuaje yualala. Wewe ikiwa starehe zako umezimaliza kwa miraa, watarajia na huyu starehe zake amalize kwa nini? Ustadhi, mke wangu yanitokea nje, yanidhulumu sana. Kabla ya kulaumiwa yeye, wewe ndio labda umesababisha yeye atoke nje. Kila mmoja atekeleze wajibu wake na majukumu yake. Tusibakie tukiwafanya hao wanawake kama viatu. Mmoja katika watu asema wanawake ni kama viatu, nitavaa ninachotaka. Na kwa maana hiyo kuna kijana aliwahi mimi, ustadh, leo Allah atalazimisha mimi ili anisamehe kwa dhambi ya uzinifu niweze kukumbuka wanawake wote niliozini nao, basi sharti hiyo sitaweza kuitekeleza. Walivyokuwa wengi hata siwakumbuki wengine, walivyokuwa wengi hata wengine siwakumbuki. Ndio maana wanasema kwamba wanawake kama viatu. Lakini ikiwa nyinyi mkubaliana na haya maneno, tarajieni wanaume waliokuwa kama miguu ili wavae hivyo viatu. Lakini ikiwa tutawachukulia wake zetu ni kama taji, sisi wanaume ndio tutakuwa wafalme wa kuvaa hayo mataji. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu Waislamu, miongoni mwa dhulma za waume kwa wake zao ni wale wanawake ambao kwamba wanaenda mbio wasaidiane maisha na waume zao. Huyu afanya biashara zake, kazi zake, apate pesa ili wasaidiane maisha na waume zao. Lakini mwisho wa kwisha mume yomfanya mke wake ndo kitega uchumi chake, badala yeye ndo awe mwenye kusimamia nyumba na kulipa fizi watoto na kulipia nyumba na mavazi na matibabu. Majukumu yale yote anarundikwa mke. Maadamu wafanya kazi wewe, lipia fizi watoto, lipa nyumba, lipa hospitali, lipa mavazi. Hiyo haitoshi, bali hata yule mshahara wa mke mtu yuauchukua yeye ati kwa sababu yeye ni mume. Wewe akili yako ndogo utachezea hii. Ni haki yake. Wajibu wako wewe mume ndo usimamie hayo, si wajibu wake hata kama yeye wafanya kazi. Sisi huo tunakomea kwa aya tu fupi, arrijal qawwamuna ala nisa, wanaume ndo wenye kuongoza wanawake.
Hapa ndo tokomea. Lakini kinachotufanya sisi tuwaongoze wao nini? Kitu gani? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Kile unachotoa katika mali yako ndo kitakufanya wewe uwe kiongozi. Kuna mwingine amesema wanaume wanaongoza kwa sababu wao wanatoa na wanawake wanatafuta ili wao wasipate kuongozwa. Wanaume wanaongoza kwa sababu wao wanatoa na wanawake wanatafuta ili wao wasipate kuongozwa kwa kupewa. Ndio maana hiyo utapata mara nyingi sana wanawake wanaofanya kazi wanakuwa ni wajeuri sana kwa waume zao, sana sana sana, mara nyingi ni hivyo. Na zaidi zaidi yazidu tina billah, ikiwa mwanamume hana kazi, mke wake ndio yamlishe, yafanya kila kitu, ndio mambo yanazidi kuharibika maradufu. Kwa hiyo mali ya mke wako hufai kuchukua isipokuwa kwa ridhaa yake na amri yake. La yahillu malu mri'in muslimin illa bitibi nafsin minhu, si halali mali ya mtu yoyote Muislamu isipokuwa kwa usafi wa nafsi yake na ridhaa zake mwenyewe. Akwambia chukua, wachukua. Kuna mwanamke mmoja ameshirikiana na mume wake kufanya biashara, mume akasema tujenge, wakajitahidi nusu kwa nusu, kila mmoja akatoa mali, wakanunua kiwanja, wakajenga. Mwisho mke amwambia mume wangu, naomba cheti cha nyumba tuandike jina langu na lako. Mke amwambia una wazimu wewe, nyumba yangu ama yetu? Wewe vipi wewe? Wewe ilikuwa unanipa kunisaidia, haunipi tushirikiane. Subhanallah. Kwa hiyo kumbe mali yote aliyotoa wewe una haja na ushirikiano na ushirikiano wake, una haja na usaidizi wake. Huyu mwanamke alipoona mume haelewi, akaamka usiku ikawa yomuomba Mola wake amsaidie kwa dhulma hii anaofanywa na mume wake. Yualia kwa machungu, mali yake yote badala ya kujiendeleza na kufanya lengine la maendeleo ameiwekeza kwa mume wake. Na waume hao wako wengi sana, nyumba zinastiri mambo. Akilala mto wake umetota kwa machozi aliyotoa, akaota ndoto ile nyumba iliyojengwa yote imeporomoka, yote imeporomoka. Mume asubuhi ametoka na madaha na ujeuri, akienda sehemu ambapo kuna nyumba, akirudi uso umekunjana, mukfahiratun murbadda, watisha kwa ile huzuni na hasira. Mke amuuliza kuna nini? Asema watu wenye majukumu ya ujenzi wamekuja kuangalia nyumba, wamesema imekosewa katika msingi, kwa hiyo italeta maafa, bora tuibomoe yote. Kwa hiyo nyumba yote imefanyaje? Imebomolewa. Wallahi, fahamuni ya kuwa dhulma wewe ukimfanyia mke wako, akinusha mikono Allah tasikia dua yake. Dhulma ya mtu yoyote usibakie ukimdhulumu yoyote. Bal miezi kadhaa nyuma, nasikitika sana kusema hivi, kuna mama mmoja amenipigia na ambaye, ustadhi, mimi sasa ni mama sijiwezi, ndo hivyo hivyo, niombee Mungu anisamehe. Na mara nyingi huwa tunasema watu msipendelee kutaja maovu ambayo kwamba Mungu amewastiri wakati mnayafanya. Hata kama mnataka kuombewa Mungu, hata kama mnataka kutubia, sio sharti ili usamehewe kosa lako udhihirishe kwamba wewe ulikuwa muovu mbele ya jamii, sio sharti. Ustadhi, mimi nimezaa watoto wanne. Baada ya kuzaa watoto wanne mume wangu amenitupa, haniangalii. Na waume hao wako wengi, kila mahali wanapoenda wao waoa tu, waeka mbegu tu, waeka mbegu tu, waeka mbegu tu, wajua kuzaa, wajua kubeba majukumu. Nilipopata watoto wanne mume wangu amenikimbia, nimehangaika nao nao nao, dhiki zimenizidi. Mwisho wallahi ustadhi, ilinifikia hali nauza mwili wangu ili watoto wangu wapate kuishi. Hivi huyo haya makosa anayoyafanya ni nani ameyasababisha? Nimebakia nikiendelea na maisha hayo, nauza mwili wangu watoto wangu wapate kula na kuishi, mpaka mwisho nikajiuliza, Hili ninalofanya mimi nawalisha watoto wangu chakula cha haramu, kisha mimi nataka hawa waongoke wasiwe kama mimi mama yao. Nimeamua niwache, lakini nimewacha nauza viazi, nafanya biashara zangu za kawaida, bado mambo ya ni mazito kwangu. Na wale marafiki zangu tuliokuwa tunauza mili pamoja wanakuja naambia, waona wajidai umeongoka ongoka, utawaumiza uwatese watoto, rudi katika ligi kama kawaida. Kisha anamdanganya, fahamu ya kuwa jua hata likizama lazama na miale yake, bimaana hata kama umezeeka wewe bado miale iko pale pale, waweza kuvutia. Na siku hizi vipodozi viko, nyanya wa miaka 70 waweza piga vipodozi ukadhania na miaka 40. Ndo maisha tuko nao. Yonasiwa na marafiki zake, badala wamsaidie wao wanamnasihi kumpatia ushauri arudi katika maovu yale. Tumcheni Allah sisi waume, tumwogopeni Allah, tutekelezeni majukumu yetu. Namaliza na hadithi hii moja na kisa hichi kilichotajwa katika Qur'an. Sikieni kwa makini hii hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ittaqullaha fi nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah wastahlaltum furujahunna bi kalimati llah wa inna lakum alayhinna alla yutina furushakum ahadan takrahuna fa in fa'alna dhalika fadribuhunna darban ghayra mubarrih walahunna alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf. Mcheni Allah kwa wake zenu, hakika nyinyi mmewachukua hao wake zenu kwa amana ya Allah, na kupitia neno la Allah mumehalalisha tupu zao, na hakika nyinyi muna lazima, muna haki kwa hawa wanawake kwamba wasimuingize yoyote katika nyumba yenu isipokuwa kwa idhini yenu. Asimuingize yoyote mnamchukia katika nyumba yenu. Wakifanya hivyo basi wapigeni, lakini kipigo kisichoumiza. Wanasema ulama ni dharb la yashuqqu jisman wala jasadan wala yuksiru azma, ni kipigo kisichopasua mwili wala kuumiza sehemu wala ni kipigo kisichovunja mifupa. Sikia jukumu lako wewe mume, na ni wajibu wenu na jukumu lenu kuwalisha wao na kuwavisha wao na kuwasimamia wao. Je, wajibu huu tunautekeleza? Elewa tu kwamba ndoa ni ibada, ndoa si starehe. Ukitaka waoa, ukitaka waacha, wafanye unavyotaka. La, uko katika ibada, fanya vile Mungu anataka. Angalieni huyu mwanamke ambaye kwamba ni Khawla, amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, inna zawji qala li bi annani ka dhahri ummi, hakika mume wangu ameniambia mimi ni kama akinipanda mimi ni kama amepanda mgongo wa mamangu. Na hii inaitwa dhihar. Mtume akamwambia, sioni isipokuwa hukumu yako ni haram wewe kuwa na huyo mume. Anamwambia Rasulullah, inna li auladan, mimi nina watoto na huyo mume. In dhamamtuhum ilayya ja'u wa in dhamamtuhum ilayhi da'u, mimi nina watoto na huyo mume, nikiwaleta kwangu mimi niwasimamie mimi, niwaangalie mimi, wataishi na njaa, na nikiwaacha waende kwa baba yao watapotea. Kwa hiyo ili wasipotee na ili wasiishi na njaa, lazima tuwe pamoja. Mtume amwambia ni haramu wewe kuwa na huyo mwanamume. Yajaribu kumweleza Mtume, Mtume amwambia ni haramu wewe kuwa na huyo mwanamume. Mpaka mwisho Allah ameteremsha Qur'an, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Aisha radhiyallahu anha anasema, wallahi mimi nilikuwa ndani ya ile nyumba, kuntu fi nahwi albayt, nilikuwa ndani ya ile nyumba, na ilikuwa pale Mtume na huyu mwanamke wanaongea na mimi kizuizi ni pazia peke yake. Lakini subhanallah, mimi sikusikia alichokisema yule mwanamke.
Na Allah yuko mbingu ya saba juu ya arshi yake, amemsikia yule mwanamke. Subhana alladhi wasi'a sam'uhu kulla shay, ametukuka Allah ambao kwamba masikilizi yake yanasikia kila kitu. Yule Allah aliyemsikia huyu mwanamke, je, hayuko tena? Akasikia wake zetu hawa mashtaka yao tunawadhulumu sisi. Yule Allah ambao kama amemsikia huyu mwanamke juu ya mbingu ya saba, si ndo huyu huyu leo mwanamke akiinusha mikono, mume wangu yanidhulumu, ndo huyo huyo atamsikia? Ama yule mwanamke alisikika na Allah kwa sababu wakati ule kulikuwa na mtume? La, ni kwa sababu Allah ashasema inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil.